Raf na Chisaka, kama wataniambia mahali wamezika ndugu yangu, hapa tutachimba pa vizuri tu, na mwili wa Chisaka itawekwa hii side na ya Raf itawekwa hapa, na hapa tutafunika vizuri, hata wazazi wao watawatafuta sana na watawapata.
Wamekufanyia nini hawa watoto?
Nataka wanipee ama wanionyeshe mahali walizika ndugu yangu.
Namna nilivyokueleza, mimi ndio nilizika ndugu yako, na mimi ndio najua pahali alizikwa.
Si ujitokeze basi nikuone leo.
Hilo halitawezekana.
We hata nikaa unaniogopa bwana. Nimependa eneo hii. Maejenti wangu wamefanya kazi mzuri sana hapa, napenda sana. Leo nimefika maeneo hii na Chisaka. Na kuona vile unateseka. Ile kitu tulikuweka na maajenti wangu, naona wewe huwezi jua na itakaa mwili yako mpaka ile siku utazikwa, na inanisaidia kuona mahali uko kila wakati vile unateseka na kuona. Na anaweza dhani hapa ni kwake na ajui, anadhani anakaa kwa kiti, kumbe ajui hawa ni maejenti wangu. Ya hawezi jua. Na maeneo haya nimefurahishwa nayo sana. So Chisaka, na kuona vile unateseka sasa, ungesema tu mahali wamezika ndugu yangu, hii story ingeshaisha. But juu umekataa, utaendelea kuteseka. So sahii ona vile unateseka ndugu. Hii ungesema tu mahali wameweka ndugu yangu, ningesha kusamehe na uishi maisha mzuri bila kuteseka hivi. Wewe Chisaka, unajifanya mjanja bwana. Kama huwezi niambia ukweli, naona tu utakufa huko na mwili ndio utachukuliwa na itazikwa tu hapa hapa, na hawatajua, watakutafuta sana, hawatafikiria umezikwa tu hapa tu. So Chisaka, mimi kitu ningekuambia, ungekubali tu kuniambia mahali wamezika ndugu yangu, na hii story ingeshaisha. Naweza kukupea maisha mzuri, ilali umekataa kuniambia mahali wamezika ndugu yangu. Hiyo ujanja yako nitaona itakufikisha wapi. Mimi si kama ndugu yangu, mimi mwenyewe ni Sadick, na mimi niko na nguvu mingi sana. Kama hutaki kunionyesha mahali mulizika ndugu yangu, wewe utakiona. Endelea na kuteseka tu. Ah, Raf, naona ushafika, umeenda kuombewa.
Na unatafuta usaidizi huko, huwezi pata usaidizi. Kama huwezi niambia mahali ndugu yangu alizikwa, wewe huwezi pata usaidizi. Utaendelea na kuteseka. Utajua kumbe mimi ndo Sadiki bwana. Mimi si kama ndugu yangu. Mimi niko na nguvu mingi sana. Naona saa hii uko Malindi umeenda kwa pasta. Nitahakikisha hautapata usaidizi huko. Na hata huyo pasta kama hawezi, naona hawezi akakusaidia. Kama mimi sijasema, hawezi akakusaidia kule. Na uko Malindi mahali huko, kama huwezi niambia mahali ndugu yangu amezikwa, sioni ukirudi Nairobi. Utaendelea na kuteseka tu, hata mahali pa kuingia hutapata, chakula hutasaidiwa, hata huwezi pata usaidizi. Ukienda kuomba chakula utafukuzwa tu kaa umbwa bwana. Shida hizi zote inakuja tu kwa sababu umekataa kuniambia mahali wamezika ndugu yangu. Raf we, ungekuwa mjanja ungeshaniambia na hii yote ingeisha. So Raf unajifanya mjanja aje? Sijui nikupee nafasi ama sijui nifike Malindi juu sijui nifanye aje ama niende Malindi niongee na Raf. Sijui kama atakubali and then aniambie mahali wamezika ndugu yangu na nimsamehe ama atakataa. Unajua pia but naona hata akikataa wakiteseka sana, naona wazikwe tu hapa tu. Hapa tukiwazika hakuna mtu atafikiria wamezikwa hapa. So Raf na Chisaka, kama wataniambia mahali wamezika ndugu yangu, hapa tutachimba pa vizuri tu na mwili wa Chisaka itawekwa hii side na ya Raf itawekwa hapa, na hapa tutafunika vizuri, hata wazazi wao watawatafuta sana na watawapata. So hapa naona ni pazuri, hata tukiwazika watatafutwa sana, lakini hawatapatikana. And then pia kuna mtu nasikia hata Mtume Aziz, sijui mtume nani huyo mwenye anawasaidia huyo, hata aniwezi bana. Mi nimeua wengi, so kama hawatakubali tu kuniambia mahali wamezika ndugu yangu, mimi sitakuwa na option nyingine, itabidi tu niwaue na story yao iishe tu hivyo hivyo. Huyo Mtume Aziz sijui nani huyo, huyo pia atapata tu yake na atazikwa tu.
Sadick,
Nani huyo?
Sadick,
Mbona unaniita na umejificha bwana? Jitokeze nikuone.
sijajificha,
Na mbona ujitokeze bwana?
ila tu
Aha.
najua ujanja wako,
We kuja unione. Mbona ulikuwa unajitokeza wakati ndugu yangu alikuwa? Kwani unaniogopa?
najua ujanja zako zote. Nataka nijitokeze
Jitokeze kama we ni mwanaume.
ili uniangamie.
Kwani unaniogopa?
La, sikuogopi.
Na mbona ujitokezi?
Kwa nini unatesa watoto wa wenyewe?
Wamekataa kuniambia mahali wamezika ndugu yangu.
Hawatakuambia
So basi hivyo watakufa tu, na hata wewe sioni ukiwasaidia.
hilo halitafanyika.
So unajifanya uko na nguvu kuniliko.
Achana na hawa watoto, waendelee na mambo yao.
Wako na kitu nataka.
Mimi ndio niko nayo, si hao.
Najua nikiwapata utajileta.
Wamekufanyia nini hawa watoto?
Nataka wanipee ama wanionyeshe mahali walizika ndugu yangu.
Namna nilivyokueleza, mimi ndio nilizika ndugu yako, na mimi ndio najua pahali alizikwa.
Si ujitokeze basi nikuone leo.
Hilo halitawezekana.
Wewe hata nikaa unaniogopa bwana.
Sikuogopi,
Na mbona unajificha?
nimejua namna umejipanga.
Kuja tupatane mimi na wewe. Si tunajificha jificha bwana.
Siwezi na siwezi hatarisha maisha ya watu wengi.
Mimi niko na nguvu mingi bwana. Kama unaniogopa, sema tu. Bado kwangu tunaweza fanya kazi pamoja. Na nitakuzawadi vitu mingi sana na utaishi maisha mzuri.
Mimi sitaki chochote kutoka kwako, na hata kuna kitu ambacho uko nayo chenye itanisaidia.
Niko na vitu mingi, ni vile tu unajificha. Ungekuja ungeona.
Hebu rudi ulikotoka,
Huko siwezi rudi mpaka nipate mahali walizika ndugu yangu. Na hilo ndo mishoni yenye nileta huku.
basi hautafanikiwa, kwa kuwa hautapata ndugu yako.
Ndugu yangu lazima nipate, liwe liwalo. Na hilo ndo ilinileta na lazima itimike.
Najua plan zako zote, na hata kwa nini unatafuta mwili wa ndugu yako. Unataka kumfufua Sultana, na hilo sitakubali ifanyike.
Lazima. Siwezi toka kule nikuje huku and then nishindwe. Mimi siwezi shindwa, hata kuwe nani. Lazima nitatimiza lengo langu.
Fanya unachotaka, lakini uache kuwasumbua Raf na Chisaka.
Wao wanajifanya wajanja. Wakiniambia mahali amezikwa, nitaachana tu na wao. Lakini bado wanajifanya wako na vichwa ngumu.
Nimekuambia hawajui pahali Sultana alizikwa.
Najua wanajua. Ni wanajifanya tu kichwa ngumu. Hawataki kuniambia mahali wamezika ndugu yangu.
Kwa nini unisikii?
Mbona nikusikie?
Mimi ndio niliua ndugu yako.
Uliua ndugu yangu, si ujitokeze nikuone.
Siwezi.
We ni kama unijui vizuri. Ni kama unanisikianga tu. Si ndio?
Nataka utoke huku, rudi ulikotoka, na usirudi tena.
Vile nimekuambia tu, lazima nitimize lengo langu. Na wewe ni kama unanisikianga tu.
Jaribu uwezalo. Ninachojua hautafaulu na hutapata ndugu yako.
Ndugu yangu lazima nipate. Kupitia njia Zozote tu lazima nitapata, na hilo ni jambo lingine la maana kwangu sana.
Acha nikueleze kitu. Hatufanye bidii, hatupate mwili, lakini hautaweza kumfufua Sultana tena.
Basi niambie amezikwa wapi, nione kama nitashindwa.
Sitakueleza. Tumia nguvu zako ukaipate.
Hata naona we ni mwanaume mwoga sana. We nionyeshe kama unasema sitaliweza, nionyeshe amezikwa wapi, na hilo kazi lingine niachie.
Hilo si kazi langu, ila nilikuja tu kukuonya uachane na Raf na Chisaka.
Niko na nguvu mingi, nguvu zangu si za huko. Nguvu zenye niko nazo, hata wewe ukijitokeza, najua ungependa tu tufanye kazi na wewe.
Siwezi.
Pengine ni vile tu unaniogopa, na hiyo najua unaniogopa. Kama ungekuwa na nguvu ya kutosha, ungejitokeza tu tuonane uso kwa uso. But
Kutokana kwangu sio shida, ila sitaki kuhatarisha maisha ya watu wengi. Nimeona mitego yako yote, lakini hautaniweza.
Hao wenye unajifanya eti unawatetea, ngoja tuone kama utawasaidia. Mimi mwenyewe ni Sadick, si kama ndugu yangu. Na I hope nimekuonya pia.
Mimi ninachojua hautafaulu.
Sawa basi, utajua mimi ni nani. Mimi ndo Sadick.